Hanyenyi Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea Dodoma, tuko hapa kwenye ibada maalum ya mwisho wa mwaka ambayo inasema Baba Asante, iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe, na tuko hapa tayari, maandalizi yanaendelea kuendelea mwishoni mwishoni kabisa. Tutakuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kama mama yetu Upendo Nkone, tutakuwa na Essence of Worship, mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga na mtumishi wa Mungu Dr. Ipiana. Karibu sana kutokea pande mbalimbali za mkoa wa Dodoma kwa ajili ya ibada hii maalum ya mwisho wa mwaka ya kumshukuru Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea updates mbalimbali za yanayojiri kwenye ibada hii hapa kanisa la TAG TBC Dodoma, na usiache kutufuatilia kwa ajili ya updates mbalimbali za ibada hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Amina. Za kwako, unajisikiaje kuwa Dodoma?
Namshukuru Mungu sana, niko salama. Kwa kweli nashukuru sana na najisikia vizuri sana. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi ya upendeleo kuwepo Dodoma, sio kuwepo tu Dodoma, kuwepo Dodoma kwenye mkesha wa kumaliza mwaka. Kwa hiyo najisikia faraja sana, pia naona namshukuru Mungu sana kwa kibali na nafasi hii.
Tulikuwa hapa na mwalimu kwenye miezi 6 ya mwanzo ya mwaka 2024 na tuko hapa kuhitimisha miezi mingine 6, na huu ndo mwezi wa 6 wenyewe sasa kumaliza mwaka huu, juma miezi 12. Watu wa Dodoma watarajie nini kutoka kwenye ibada hii ya Baba Asante?
Kwa kweli kitu ambacho naweza nikaambia watu wa Dodoma kitarajie ni kuhudumiwa na Mungu, kwa sababu kama neno linavyosema ni Baba asante, maana yake tutakuja kumrudishia Mungu shukrani kwa mengi aliyotutendea. Lakini sifa ya shukrani mojawapo ni kumuonyesha Mungu na imani na wewe kwa miaka inayofuata. Kwa hiyo watarajie nguvu za Mungu kuwahudumia pale wanapomshukuru Mungu kwa moyo wao wa dhati na moyo wa kweli, lakini watarajie Mungu kuwapa mafunuo juu ya mwaka unaokuja. Asante sana.
Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Amina. Kaka Moses, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Nimefurahi sana kukuona.
Mimi pia.
Unajisikiaje kuwa Dodoma?
Najisikia burudani. Najisikia raha.
Nasema tumekuja msimu ambao ni wa mvua.
Ya, nadhani mvua ni baraka, ni baraka.
Ni baraka.
Ya.
Leo tupo hapa kwenye ibada ambayo imeandaliwa na Mwalimu Shemdoe ya Baba Asante, ambao ni ya kuhitimisha mwaka 2024. Tulikuwa huku Dodoma miezi 6 ya mwanzo na tumerudi tena kwenye miezi 6 mingine ambayo ipo kukamilisha mwaka huu.
Ndio.
Wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye utahudumu, watu watarajie nini hasa kwenye ibada hii?
Watu watarajie kumuona Mungu, watarajie kupokea kitu ambacho Mungu ametuandalia kwa siku ya leo, kwa sababu Mungu ana vitu vipya kila siku. Hata kama hii ibada zingekuwa kila siku, kitu ambacho Mungu anaweza akakupa leo, kesho anaweza akakupa kingine tofauti na kile ambacho cha jana. Kwa hiyo watu watarajie kupokea kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo watu wa Dodoma na maeneo ya karibu wajongee.
Wajongee, yani usipange kukosa, wasipange kukosa kabisa kabisa.
Kaka Moses, tunajua kwamba wanamtumikia Mungu kwa njia ya saxophone, na wapiga saxophone, watu wanamtumikia Mungu kwa njia ya saxophone wako wachache kiidadi ukilinganisha na watu ambao labda wanafanya guitars, wanafanya drums na wanafanya keyboard.
Ndio.
Nini kumekuwepo hapa katikati? Na maana watu hawana mwamko kwenye saxophone ukilinganisha na mambo vingine, au wameona kama ikichomo kwamba labda si hakifai, au kuna nini hapo katikati?
Ilikuwa hivyo miaka 10 iliyopita, lakini sasa hizi wapiga saxophone tuko wengi. Mimi peke yangu nina wanafunzi zaidi ya 100 ambao tayari wanafanya, yaani tayari wako stejini wanafanya kazi, sio wao ambao wako darasani sasa hivi, hao ambao nimewalilizi. Kwa hiyo kama mimi peke yangu nimeweza kuzaa, je, wengine ambao wapo ambao nawafahamu? Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba hatuko wachache, tuko wengi sana sana sana, tuko wengi mno.
Lakini tu mwamko wa watu kuona kwamba hiki ni kitu nacho bado ukilinganisha labda na mataifa mengine ya ughaibuni.
Unajua Afrika kila kitu kinachelewa, eh? Yaani sio tu saxophone, vitu vingi yaani huku vinakuja Afrika vinakuja kwa kuchelewa. Ndio maana unakuta mtu mwingine ukienda makanisa vijijini, ukienda na saxophone, watu wanaizunguka saxophone.
Piga parapanda.
Wanaona ili dude gani mbona linang'aa?
Ndio parapanda yenyewe.
Linalia. Wanauliza linalia, umeona? Kwa hiyo unakuta mtu mwingine ndo inakuwa siku yake ya kwanza kuona kile kitu. Kwa hiyo kama kuona tu inakuwa siku ya kwanza, je, wazo la kujifunza? Umeona?
Inachelewa.
Ya, itachelewa sana. Lakini vyombo vingine vilikuwepo miaka mingi sana. Umeona? Vyombo kama magitaa Kinanda. Ndio maana wamama wengi kila chombo cha muziki wanaita kinanda, kwa sababu vinanda vilikuwa vingi miaka hiyo.
Mungu akubariki sana.
Amina,
Tunatarajia kumuona Mungu kupitia unachokifanya.
amina, amina.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina za kwako.
Nzuri, najisikia vizuri.
Unajisikiaje? Hongera sana kwa kufika, lakini pia hongera kwa kuwahi ibadani. Umefika mapema ukilinganisha na watu wengine ambao labda tunatarajia kuwa nao hapa kwenye ibada hii ya Mwalimu Shemdoe. Nini ambacho unakitarajia haswa kwenye ibada hii ya Baba Asante?
Natarajia mengi, maana katika shukrani ndivyo ambavyo Mungu anazidi kutubariki, na pia haikuwa rahisi. Tumeanza Januari mpaka imefika Disemba. Hata mimi siamini kama imefika, ila na nimependa na napenda ibada hii ya kumshukuru Mungu, maana naamini kupitia shukrani Mungu ananizidisha zaidi.
Mungu akubariki.
Asante.
Unawaambia nini watu ambao labda sasa hivi wako nyumbani wanatarajia kuja au labda wako double minded, either waje au wasije?
Karibuni sana. Ni ibada ambayo kumwambia hata mtu yote anayekupa kitu ukamwambia asante, huwa anafurahi. Njoo mwambie Baba asante. Ni wengi ambao tulianza nao, marafiki, hata kwenye familia tulianza nao, lakini hatukufika hapa. Karibuni sana, Mungu atawabariki sana. Tumshukuru Mungu.
Asante, uwe na wakati mwema.
Asante. Asante.
Kuwa moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kufika katika ibada hii iliyoandaliwa na Mwalimu Emmanuel Shemdoe, kufika lakini pia kuwa wa kwanza kufika ukilinganisha na watu wengine. Nini ambacho unakitarajia hasa kwenye ibada hii ya leo?
Kwa kweli natarajia mambo makubwa, ikiwemo watu kufunguliwa na watu kuelewa ni namna gani ambavyo huyu Mungu tunamtafuta na namna gani ambavyo tunaweza tukakaa na Mungu na tukajibiwa zile haja za mioyo yetu, isipokuwa yani tofauti na kwenda kuwaza vitu vingine vya kwenye kidunia, mfano kama kwenda kwa waganga na vitu kama hivyo.
Watu ambao bado hawajafika, watu ambao wako karibu na eneo hili au labda wako pembezoni mwa mkoa wa Dodoma, unawaambia kitu gani?
Nawakaribisha kwa kweli kwenye mkesha, kwa sababu mkesha kwanza ni usiku ambao ni mtulivu, tutaongea na Mungu, kila mtu atanena kwa wakati wake. Na naamini Mungu anasema kwenye Isaya 59 kwamba sikio lake si zito. Kwa hiyo kila mtu afike kwa wakati ili aweze kupokea kile ambacho Mungu amekimwandalia kwa siku hii ya leo.
Mungu akubariki sana. Amina, asante.
Amina.
Siwe.
Amina za uzima, salama.
Amina za kwako. Unajisikiaje kuwa wa kwanza lakini pia kuwahi kwenye ibada hii ya leo ya Baba Asante?
Najisikia fahari kwa sababu tunategemea kupata mambo mengi ambayo Mungu anaweza akaachilia ndani yetu kupitia watumishi wa Mungu, na tunajisikia fahari sana. Tunamshukuru Mungu kwa mvua pia, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo anaendelea kuiachilia, ndo baraka zenyewe, yani tunaanza kuzipokea kabla hatujaanza ibada.
Ndio baraka zenyewe. Watu ambao bado hawajafika, aidha wako karibu na maeneo haya au wako pembezoni mwa mji wa Dodoma, unapenda kuambia nini kuhusiana na ibada hii?
Napenda kuambia waje ili wapate mambo mazuri na mema ya Mungu mengi, kwa sababu kupitia ibada Mungu anafungua milango ya baraka mingi katikati ya maisha yetu.
Mungu akubariki sana sana.
Nawaambia waje kabisa. Amina.
Amina, Mungu akubariki.
Asante.
Amina, asante. Amina za kwako.
Njema sana.
Unajisikiaje?
I'm so excited to be here. Yeah.
Unajisikiaje kuwa wa kwanza kufika, lakini pia unajisikiaje kuwahi pia kufika kwenye ibada hii ya iliyoandaliwa na Mwalimu Emmanuel Shemdoe?
Ni furaha yangu kwa sababu nilisikia matangazo mengi, but nikasema acha niwahi. Sikujua kama mimi ni wa kwanza, kwa hiyo nisema nifike mapema ili Mungu akutane na mimi, kwa sababu naamini kwenye time, unapowahi kwenye muda sahihi, Mungu atakujibu kwenye muda sahihi pia. Tunafeli vitu vingi kwa sababu tuko nje ya muda. Yeah, that's all.
Watu ambao wanatarajia kuja kwenye maeneo haya kwenye ibada hii ya Baba Asante iliyoandaliwa na Mwalimu Emmanuel Shemdoe, nini haswa wanachotakiwa watarajie kutoka kwenye ibada hii?
Wamrejee Mungu. Yaani wakishamshukuru Mungu na wamrejee Mungu kwa kuwajibu ile haja ya moyo wao. Naamini Mungu ameshawajibu, ni kitendo cha wao tu kutoa shukrani kwa Mungu. Ndipo Mungu anapohitimisha, kwa sababu hata kama wale wakoma 10 Mungu aliwatendea alafu wakaondoka. Alipokuja mmoja kusema asante, ndipo alipopata muujiza wake. Kwa hiyo kitendo cha kuja kusema Mungu asante, Mungu anatia saini. Yeah, amen.
Mungu akubariki sana. Amina, natumaini tutakuwa na ibada njema.
Sana. Amazing.
Asante sana.